News.
Wakati watahiniwa zaidi ya 7,000 ama 750,000 hapa nchini Kenya wanapojiandaa kwa mtihani wa kidato cha nne yani KCSE, wengine wamejipata kwenye changamoto za tishio la kuhamishwa kwenda kufanya mtihani katika vituo vingine saa chache kabla ya mitihani. Hata hivyo, wengi wa watahiniwa na walimu wana matumaini makubwa kuwa mambo yataenda shwari. Mark Namaswa anaarifu zaidi.
Kwenye eneo la Dagoretti, Nairobi, mandhari ya shule ya sekondari ya St. Charles Mutego yametulia. Maandalizi ya mtihani wa KCSE yanaendelea kama kawaida. Lakini kuna jambo hapa, asemavyo mkurugenzi wa shule.
Center manager wangu ambao ni mwalimu wangu akienda kuchukua return envelopes kutoka kwa Sub County Education Office Kawangware, akapatiwa na kaambiwa hamtafanyia mtihani katika shule yenu.
Sasa wana jukumu la kuwapeleka watahiniwa wao shule jirani ya wavulana ya Mutuini mchana kufanya mtihani kisha kurejea jioni kwa mabweni.
If sitting for the examination is not safe for them, now why do they allow them to come back to this school?
Upande wangu wa kushoto ni vyumba viwili vya mitihani vikiwa na jumla ya watahiniwa 32, wote wakitarajia kuanza mtihani wa KCSE Ijumaa asubuhi, lakini walifahamishwa kuhusiana na nia ya uhamisho wao leo asubuhi. Naye afisa husika wa elimu akatueleza kuwa shule hiyo ilifungwa baada ya majengo kukaguliwa mwaka uliopita na kusemekana hayafai kutumika kama shule. Wasimamizi wanadai hawakupewa barua rasmi mapema na kuwa agizo la mahakama ilisimamisha kufungwa kwa shule hiyo. Shule ya sekondari ya Kayole South pia maandalizi yanaendelea.
This year we have got quite a number of candidates, 200 and plus, and our expectation is to beat the last year's mean score of 4.3.
Hata kama virusi vya korona vilikuwa, lazima ungekumbuka kuwa wewe ni mwanafunzi na vitabu vyako ndivyo vingekuongoza kwa kila jambo ufanyalo.
Katika shule jirani ya sekondari ya Brucewood, walimu na watahiniwa 40 wanasema ni afueni kwao hatimaye kufanya mtihani.
We expect every student at their capacity and according to their ability to do the best.
I think people are much prepared for the exam than most people think. So yeah, I'm prepared personally.
Mtihani wa KCSE utaendelea hadi Aprili 21 mwaka huu, ratiba hii ikiwa imevurugwa kwa miezi 7 kipindi cha ujio wa corona. Mark Namaswa, KTN News.
Wanachama wa chama cha UDA kutoka tawi la Uasin Gishu wamewalaumu baadhi ya viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa kwa kuwa chanzo cha mgawanyiko miongoni mwa viongozi ambao wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto. Wakizungumza mjini Eldoret, viongozi hao wamesema ipo haja ya chama hicho kutathmini viongozi wake ili kuzuia nyufa zaidi. Haya yanajiri siku